Ambayo wabunge wamesema, haya yote ambayo Mheshimiwa Rais ameahidi, haya yote ambayo yameandikwa kwenye ilani, haya yote ambayo yameandikwa kwenye dira hayawezi kutekelezwa kama nchi yetu siyo nchi ya amani. Kama amani imetoweka, hatuwezi kutekeleza mambo yote haya ya maendeleo. Nchi yetu isipokuwa amani ikipotea kwenye nchi yetu, hatuwezi kupambana na umaskini. Amani ikipotea kwenye nchi yetu, hatuwezi kupambana na tatizo la kukosekana kwa ajira kwa vijana wetu wa Kitanzania. Amani ikitokea kwenye nchi yetu, hatuwezi kupambana na jambo la gharama ya maisha kupanda kwa wananchi wetu wa Tanzania. Hili jambo tunatakiwa tukubaliane wote wa Tanzania. Na mimi niwaambieni Watanzania wenzangu, tuamke. Nchi yetu imejaribiwa. Amesema vizuri mkuu wa mkoa hapa, nchi yetu imejaribiwa. Tuamke. Tunagombanishwa mno. Kuna mchezo tunachezewa, kuna mchezo mbaya tunachezewa, na wale wanaocheza wamejitahidi kumuondolea heshima kila mtu, asiwepo mtu wa kuambia Watanzania shtukeni. Kila mtu wamebaki wao tu ndio Mungu wakamilifu, wanamuondolea heshima kila mtu. Amkeni Watanzania, kuna mchezo mbaya tunachezewa. Zimetokea vurugu kwa aina ya vurugu zilivyotokea, kwa nini hatushtuki? Watatumia visingizio vingine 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 vingine, lakini hapa pana mchezo, pana mchezo. Zimetolewa fedha wakapewa vijana, na wale vijana wakaandaa baadhi ya vijana wachache wachache hivi wakawapapa manyunyu kuambia wenzao nendeni mkafanye vurugu. Vijana wengine tunawajua wameondoka juzi juzi tu hapa, wakaenda nchi zingine hapo, wameenda hapo, wameenda hapo, wanahifadhiwa hapo, na tunajua kijana mmoja ambaye juzi juzi tu tulikuwa tunaishi naye maisha ya kimaskini hapa, anasongesha songesha na tunaombana M-Pesa. Juzi kapewa dola milioni 2. Milioni 2, dola milioni 2 ni kama bilioni 5. Kijana wa Kitanzania na katoka na maisha ya hapa ya Kitanzania. Sasa anahamisha, anabadili hoteli tu za kitalii. Aende Johannesburg, aende Nairobi, aende wapi? Kijana wa Kitanzania unakaa miezi mitatu kwenye hoteli ya kitalii na unaitisha na wenzako wanaokubali, njoni na nyie njoni, wanakaa kwenye mahoteli ugaibuni. Hata hapa Arusha tu kijana wa Kitanzania, Watanzania nao wafahamu, huwezi ukakaa miezi mitatu hotelini. Wanakaa bilioni 5. Wahamasishe wachome nchi yao. Yule anayetoa hiyo fedha atairudishaje? Huyo mmoja akapewa bilioni 5, vijana wako wengi wengi hivyo wamepewa. Yule anayetoa hayo mabilioni yote hayo kuwapa vijana atazirudishaje? Kwa nini hatujiulizi? Kuna mchezo tunachezewa. Kwa nini hatujiulizi? Atarudishaje? Mwalimu Nyerere aliwahi kusema Mtanzania wa kawaida hawezi kununua watu kabla kwanza yeye hajanunuliwa. Wale wanaowapa hii fedha watarudishaje? Wana nini? Wana maslahi gani na nchi yetu? Mnaita maandamano. Maandamano, kiongozi wake alikuwa nani? Waliandamana kutoka wapi kwenda wapi? Ajenda yao ilikuwa ipi? Tumejiuliza? Tunachonganishwa mno. Kuna jambo watu wanatafuta. Kuna mchezo wanatuchezea mbaya, kuna jambo wanatafuta. Mimi nimefuatilia hizi siasa za Kiafrika tangu niko sekondari. Nimeanza kufuatilia siasa hizi tangu niko sekondari. Najua hivi ndivyo wanafanyaga kwenye nchi yenye rasilimali. Nchi ikishagundua rasilimali, wanafanya mchezo wa aina hii. Wanafanya mchezo wa aina hii. Wanakutafutieni namna ya kugombana, mgombanisho, kwa sababu mkiwa wamoja hawawezi kuchukua rasilimali zenu. Watagombanisha wananchi na serikali yao, watagombanisha wananchi na vyombo vyao vya ulinzi na usalama, watagombanisha mpaka dini. Watu wasielewane kabisa kwenye taifa hili. Mwanzoni hapa watawapatieni vijana bilioni 5 kama hivi waliowapa, wakawapa wale na wale, wakatafuta viongozi wao moja moja kule, wanamwambia wewe nenda katafute huku na wewe nenda katafute huko, wanatafuta vijana, twendeni twendeni, wanatafuta hivyo. Wakishaona mmechukiana, mkiuana mkiuana mtachukiana. Wakishaona mmeuana mmechukiana, watawaletea silaha, watachukua madini yenu.
Bongo, nyumbani kwanza.